Nimezoea kusema huyu Yesu tunamjua na Yesu tunajuana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu tunazidi kujuana naye. Lakini hata Yesu katika mwaka mpya, Yesu unaweza kuona upya wa Yesu ndani ya mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo nilikuwa nikisoma kitabu kingine, nikaona mara nyingi inapokaribia Christmas, inapokaribia mwaka mpya, watu wako na tabia, mtu anaenda kwa supermarket anunua zawadi, na wala hata si zawadi nzuri, zawadi tu, yaani hata kama ni kwa harusi, yaani watu na tabia ya kununua zawadi hata kama it's not expensive. Lakini kuna karatasi moja ambaye nature inajulikana is for wrapping gifts. Yaani huwa kazi hiyo karatasi ni kufunga nini? Zawadi. Na hiyo karatasi wakati mwingine huwezangi kujua ni nini iko ndani. Lakini yule anayenunua mara nyingi watu hawapendi kuandika majina. Na ukiona mtu ambaye hajaandika gift yake jina, huyo mtu anaufahamu. Kuna kitu anachokijua kisichojulikana na watu wengi na kisichojulikana na ule mtu unayemtendea. Karatasi hizi unaona tunazitumia kwa kurap zawadi zetu. Ni nzuri karatasi hii, lakini huenda wakati mwingine ukaenda labda katika kule kusukuma, manake inakuwa ni karatasi hafifu, ikakwaruzwa, ukaona imetoboka, na ikitoboka unaweza kuona ile zawadi iko ndani ni nini. Yako iko lakini hii ndiyo zawadi ilikuwa imefungwa. Na ukiona zawadi ikiwa ndani ya vile ilikuwa imefungwa na imekuwa torn na imepasuka na unaweza kuona kilicho ndani, ndipo anapotakiwa Mkristo. Ndipo anapotakiwa Mkristo. Yesu alipotoka huko mbinguni hakuwa amefungwa, na hata kama alikuwa amefungwa, hii ilikuwa ni siri ya Mungu. Maana Yesu alikuja kwa watu wake, watu wake aswa, watu wake kabisa, ambaye abadi. Na wale watu ninajiulizanga ni kwa nini hawakumjua. Na kwa sababu hawakumjua, wale ambao waliona hii ni zawadi ya Mungu na imepasuka kidogo na wakaichukua, vile sema zawadi hiyo iliwapa kuitwa wana wa Mungu wa kiume na wake, na ndio hao wanaoliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara nyingi ni wakati Yesu alipokufa pale msalabani, maisha yake ikawa torn, maisha yake ikawa exposed, maisha yake ikawa sasa hauelewi. Sasa kwa wale watu waliobahatika wakaona huyu mtu kumbe kwa njia zozote haya anayepitia kumbe si yake. Mimi ndiye nilikuwa nilale chini nirandwe hii viboko, lakini huyu mtu amesema huyu akae kando, mimi nalala hapa. Ile boko ambayo mngemranda nirandeni mimi. Yesu akarandwa hizo viboko kwa ajili yako na kwa ajili yako mimi. Zawadi kama haijaweza kuwa exposed, wakati mwingine unaweza kuwa uelewi ni nini. Maana ninaona hata katika harusi napeana bahasha. Wapendwa wangu, ni maombi yangu Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Tunaona haya makaratasi yote yanafunga hizo zawadi, lakini kama haujajaliwa hiyo karatasi ikawa torn, ikawa inaweza kuexpose kile kitu kiko ndani ama kureveal ni nini kiko ndani, zawadi zote zinakuwa ni za kawaida. Yesu Kristo akiwa amefunuliwa kwako na umejua kabisa huu ni Yesu na yale anaonitakia ni aya na aya na aya na aya, basi wewe unakuwa ni mtu ambaye unaelewa. Yesu alijua akitoka mbinguni, alijua kabisa kwa moyo wake, hivi mimi naenda kufa. Ye alijua alipoiacha mbingu, alijua ninaacha enzi, ninaacha mamlaka, ninaacha heshima zote, Ninaacha kuwa level moja na Mungu, ninaenda na ninaenda kufa. Na hiyo Mungu aliitaja kuwa ni zawadi aliyetupatia, na zawadi hii isipofunguka kwangu na kwako inakuwa ni hatari. Maana Yesu huyu alipokuwa hapa alikuwa na kilio kama hicho tuko nacho. Yesu akaenda mlimani akafunga na wanafunzi wake, kufunga kabisa. Lakini Yesu yeye mwenyewe alijua hata kama hawa wanaitwa wanafunzi wangu, lakini niko kwa maombi mlimani, lakini hivi naenda kuuzwa. Na wao akamuuza Yesu. So hiyo haikuwa part of my message, lakini kuna kitu ambaye nilitaka uchukue hapo, kwamba wakati Yesu atakapofunuliwa kabisa, uone Yesu sasa hajafungwa kama vile zawadi inafungwa. Maana Biblia inasema salvation is a gift. Utakapoona gift hii ni gift ya aina gani, hata kama umezembea katika maombi, kipawa hiki, kifurushi hiki kinabebanga maombi. Utakapoona zawadi hii ambaye tumepewa na Mungu na uitambue kwamba si zawadi ya kawaida, huyo Yesu ndani yake kuna maombi ya kila namna, iwe ni maombi ya kufunga, iwe ni maombi ya kila namna, iwe ni kutozembea ndani ya maombi, kuko ndani ya hii gift. Maana Yesu kama hajafunuliwa kweli na ukaona ni nini kiko ndani yake, hata wale watu naonanga Yeremia alisema na alaaniwe mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa kuzembea. Yesu anapofunuliwa na unatafuta ndani ya Yesu unakosa uzembe, hauwezi kuzembea. Maana hii ni gift na imepeanwa na Mungu, na gift hii ni ya msaada. Yesu anapofunuliwa, yeye alijua kabisa anakuja na kile kilichomleta hapa duniani ni kifo peke yake, na alikuja na akatimiza. Aliumia kama vile mimi na wewe ninaumia, lakini hakuwa na tabia ya kumshurutisha Mungu. Alimwambia kama kuna formula unaweza tumia, kikombe hiki nimepita, kinipite ni vema, lakini si ati mimi ninakulazimisha, ninachoomba ni mapenzi yako itimike. Na hiyo story ikaisha, na Yesu akaenda akakunywa kila kikombe na akakimaliza kwa uchungu, kwa kila kitu. Na Yesu hakika mimi na wewe tuko vile tulivyo ni kwa sababu Yesu alijua purpose yake na alielewa ni kitu gani kilichomlete hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. A product like a wrapping paper lends an interesting perspective on the real meaning of anything. When the real meaning of salvation is revealed, kuna kuridhika. Unaweza ridhika katika moyo. Wakati unakutana na Yesu na unamkumbatia na unamshika na unajiachilia, naye anaanza kuachilia vitu ndani yako, unakuta kama wewe mwenyewe unajua kuna maeneo ulizembea. Yesu mwenyewe huwa anahitaji kuwa na discussion in the area of your weakness, kwa sababu maisha haya ya kiroho ni maisha mengine ya kitofauti, na ni maisha mengine ambaye kama mtu atatembea katika kiroho ataweza kuelewa ni nini kinachoendelea. The purpose of Jesus. His purpose was not to give us a pretty package to gaze upon. Jesus willingly left his glory in heaven and came to the earth, clothed with humility, knowing that his purpose was to die for our sin. When talking about his approaching death on the cross, he said, "Now my soul is troubled.
Wakati Yesu alipokanyaga ile barabara, hii ni barabara inayoelekea sasa kukutana na huyu mzee anaitwa kifo. Yesu alipoanza hatua moja, mbili, ili akakutana na kifo, Yesu alisema, my soul is troubled. Wewe umewahi kufika wakati ukawa na usumbufu katika moyo, na ile sumbuka yako ikawe ni sumbuka ambaye si ya kawaida. The Bible says very clearly, when Jesus was approaching the cross, he said, now my soul is troubled, and what shall I say? Father, save me from this hour. Haya ni maneno ya Yesu. Wakati ninapoelekea kwa mambo ambayo najua haya mambo si ya kawaida, haya mambo si mazuri, what is my next word? What is your next word? And what shall I say? Father, save me from this hour. But for this purpose I came to this hour. That is John 12. Yohana Mtakatifu mlango 12 mstari wa 27. It was sacrifice. The word was sacrifice. Not self-preservation was our Savior's God. And he accomplished it to the glory of God. Na nyakati kama hizo ni wajibu wako na ni wajibu wako na ni wajibu wa kila mmoja. Wakati unapokutana na mwaka kama huu unaitwa mwaka mpya. Nimetangulia kusema hii isiwe ni jambo la kawaida, isiwe ni desturi ya watu kupokea miaka. Yesu alipokuwa ana approach hiyo kifo, alipokuwa ana approach hiyo msalaba, alisema now my heart is troubled, na akasema save me from this hour, but for this purpose I came for this hour. Yesu alimwambia Mungu, niokoe na saa hii ambayo inajaa huzuni. Lakini hata mimi Yesu mwanao ninajua this kifo, hii kifo ninajua kama vile unajua this is what brought me. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Yesu akasema niepushe na saa hii ambaye sasa anatazama ni msalaba, na msalaba unazungumza kifo, na msalaba hauzungumze kitu kipi. Akamwambia save me from this hour, but I am aware and I know I came for this purpose. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kitu kizuri katika huu ulimwengu kujua purpose yako na mwingine na mwingine, hautaweza